Sasa hivi tukisema tuko tayari, tuko tayari kweli. Lakini shukrani maalum zinawaendea wageni wetu. Kwanza, madiwani 9 wa kata za mkoa wa Dar es Salaam. Pili, wabunge wa hedi wa 20 wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Na tatu ni Bi Obama kwa kuamua kwa maksudi kwamba wakati umefika kwamba chama alichokuwepo kumbe kimepitwa na wakati. Kwa hivyo kashirikiana na sisi kuendesha safari, tuendelee. Asante Bi Obama. Tunashukuru wazee wa asisi wa chama kile ambao kumbe muda wote walikuwa na madukuduku ya kutaka kuungana na sisi, na leo wamefuata fursa hiyo, wamejiunga na sisi. Kwa hivyo wote nawaambia asanteni, karibuni sana kwenye chama cha ACT Wazalendo. Chama hichi hakina muasisi, tunaelewana? Chama hichi hakina nini? Muasisi. Sote sote, hata uliojiunga leo ni sawa sawa na wanachama wengine wote kabisa. Na yasema haya ili mujione mko nyumbani kabisa. Karibuni sana sana. Ndugu wanachama wote, ukimwacha Bi Obama, wote ambao leo tumewakaribisha na kuwakabidhi chama au kadi za chama, walikuwa na wanachama wa chama cha wananchi CUF. Na mimi nataka niseme kama alivyosema Ali Saleh, wakati tunateremsha tanga, wakati tunashusha tanga, wenzetu hawa hasa wabunge na madiwani walikuwa na wakati mgumu sana. Je, washushe tanga pamoja nasi ama wasubiri? Na mnakumbuka mimi kila wakati nikisema uhuru ni wao, sisi hatutaki kuwalazimisha kufanya chochote kile, maamuzi ni yao. Lakini kwa uzalendo wao waliokuwa nao walituambia na tukakubali kwamba jamani, tuacheni tuweko huku tumalize muda huu, kwa sababu zile ambazo Ali Saleh kazitaja. Sina sababu ya kurejea, lakini hawa wamebaki, walikuwa CUF ukiwaona hivi, lakini nyoyoni mwao kutoka siku tuliyoshusha tanga walikuwa na ACT Wazalendo. Na nataka niweke wazi hasa kwa wanachama ambao wanagombea nafasi mbalimbali, mnawapaka matope sana hawa kwamba ni wasaliti. Yaani mtu anataka achaguliwe na wanaona karata yake kuchaguliwa ni kwa brand hawa kama ni wasaliti. Hawa si wasaliti. Hasa huko Unguja na Pemba, nawaambia wazi wazi, hawa si wasaliti.
Hawa tumekuwa nao bega kwa bega, na kama hamjui nawaambieni, sisi chama chetu ruzuku yetu ni ndogo sana. Mambo mengi ambayo tukiyafanya tukiwategemea wao hawa kabisa. Hakuna wakati wowote ule tulipokuwa na tatizo tukawaambia wakakataa. Wakati wote ule wakiwa najibana, hizo posho wenyewe ni posho utwara, lakini walikuwa wanajitoa. Kwa hivyo, halafu kuna mtu ambaye hajapatapo hata siku moja kutoa hata shilingi 10,000 kwa chama, anawasema hawa. Tuacheni hawa bwana, mimi nasema ni mashujaa wetu. Na leo bwana yule sijui kama atalala leo, sijui kama atalala leo, maana chama kiko wapi sasa hivi? Chama chake kiko wapi sasa hivi? Si walitufukuza tukawachia chama chao. Tumewachia chama chao, lakini la kushangaza, miezi sijui mingapi, 18 sasa, kila wakisimama Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif yuko kwenye ACT Wazalendo, kaka raha mustaraha kabisa, raha mustaraha, sawa sawa, raha mustaraha. Kwa hivyo fanya ni siasa. Watu wanakwenda Pemba kwa kutumwa wakamtilie fitina Seif. Hey. Hey. Mmekaa siku ngapi Pemba? Hebu niambieni, mmempata mtu gani kutoka ACT akaunga mkono nyie? Nani mmempata? Kwa hivyo nasema ndugu zangu, hawa tuwaheshimuni sana. Na sasa uchaguzi unakaribia, wana haki sawa wakipenda kujaza fomu kugombea ubunge tena, wana haki hiyo, kila atakayependa kabisa. Watachuana. Kama wewe unataka jimbo, chuana, chuana, ujitayarishe kwa kuchuana. Lakini niseme kabisa kabisa, kamati kuu kesho itakutana kwenye majaliwa inshallah. Tuna matumaini taratibu zote kuanzia uchukuaji fomu hadi vikao vya kura za maoni, uteuzi wa vikao wote, utaratibu utatolewa baada ya kikao cha kamati kuu, na naamini Jumatatu kiongozi atawaeleza wananchi utaratibu wote ambao upo. Kwa hivyo tunaingia kwenye uchaguzi. Tafadhalini sana, kila mwenye nia wa chama hichi aache lugha za kuwakashifu wenzake. Kila anayetaka kugombea aache lugha ya kuwakashifu wenzake, alete ajenda yake, awaeleze wapiga kura mipango yake, vipi atasaidia jimbo au kata, kila mmoja. Pili, hatutaki kwamba mtumie majina yetu. Kiongozi hana mgombea.
Mwenyekiti hana mgombea, makamo wangu hawana wagombea, katibu mkuu hana mgombea, na manaibu wa katibu mkuu hawana wagombea. Sisi kwetu wanachama wote ni sawa sawa kabisa. Kwa hivyo mtu wote atakayetumia jina la Maalim Kanambia, you are disqualified. Sawa sawa. Yoyote atakayesema kwamba kiongozi mimi nimezungumza Kanambia, you are disqualified. And I'm very serious. Mimi ndo mwenyekiti wa chama hichi. Naamini kabisa vijana wa Amani wataniletea ripoti ya kila mmoja. Kila mmoja ataniletea ripoti yake, nini anafanya huko. Na Amani, nanyi kazi yenu ni kufuatilia mambo, sio kumjenga mtu au kumbomoa mtu kabisa kabisa. Lakini la tatu, hatutaki mtindo wa rushwa katika chama chetu.